Tunaanza episodi ya 59 kama ifuatavyo tena katika picha nzuri kabisa kweli ya pasasa. 59 wanasema The Legends, episode ya 59 inaanza mwanzoni.
林哥哥，
Kaka Kangling, lazima utakuwa salama. Hapa ndo tunaanzia na tunaanza mbele kabisa, mbeleni huko baadaye. Kangling, utakuwa salama kaka Kangling. Kwamba binti atajikuta yuko katika gereza hili, na cha ajabu zaidi ni kwamba atakuwa namuona na huyu mtu akiwa pale, na yeye binti atakuwa amekatwa katika mkono wake kwa ajili ya kumsaidia mtu muhimu sana kwa upande wa wale watu. Anakumbuka hata babake aliuawa na ule upanga ulichukua damu, yani upanga uliochukua damu ya baba yake. Yeye alikuwa anashuhudia baba anaambia usogee. Alimuua baba yake alikuwa ni mtu, ni baba yake na Kangling.
唐阁主，
Sect leader, niko hapa kwa ajili ya confirm identity ya Qing Zian.
我来查证一下。
Anakuja kuconfirm identification ama identity yake Qing Zian. Anakuja confirm kama kweli huyu ni Qing Zian original. Qing Zian akiwa hapa ndani, binti huyu alifika, anaangalia kama ikei, shika hiyo. Ana sababu zake za kufanya hayo yote. I say, maana yake binti alipewa dawa.
哥哥，
Anasema brother Kangling, utakuwa salama. Na yeye akachukua ile dawa kala. Alimeza na hicho kidonge. Yote ilikuwa ni utangulizi. Tunakuletea episode ya 59. Yes, mimi naitwa Golden Voice, Mr. Golden Voice. Hii inaitwa The Legends. Wengine wameshaanza kuiita moto wa gesi huko kwenye mitandao ya kijamii, wanajua wenyewe. Hilo jina lao wao. Picha inaitwa The Legends na inatafsiriwa na DJ Six Fingers. Mimi naitwa Mr. Golden Voice. Sauti ndio ile sauti ya dhahabu, sauti ya mfalme wa kwanza mwenye vidole sita Tanzania. Wao wanasemaga baba la baba, mavidingding, mavidole, mnyama wa unyamani. Nikukaribisha tena kwa mara nyingine katika picha nzuri kabisa kweli hii hapa wanaita The Legends, ikiwa nazidi kusonga mbele kutoka timu Paswa kichwa timu ya taifa, wakali wa burudani ndani na nje ya Tanzania. Itifaki imezingatiwa. Itifaki imezingatiwa. Itifaki imezingatiwa. Itifaki imezingatiwa. Naam, mambo mengi sana yamekwisha kutokea. Kati ya yale ambayo umeangalia, itakuwaje sasa? Binti anatamani kwenda kumsaidia tena brother Kangling. Binti Qing Zian anatamani kumsaidia Kangling, ingawa ni mtoto wa adui yake. Ingawa ni mtoto wa adui yake. Tunaanzia hapa moja kwa moja. Mwalimu.
陈兰，弟来找你了。
Chenlan. Mwanafunzi wako yuko hapa. Naona mwanafunzi wako kaja. Western Sect Hall.
必找到17。
Anaambia kwa hiyo mtafute 17. 17? Kuna shida gani kwa 17?
人跑了吗？
Ha?
他没回来。
Hajarudi bado? Kapotea tena? Ambaye alitompa. Inaonekana kama vile unajua mengi kuhusiana na Wanlu Sect.
略有耳闻。
Nimeshasikia kuhusu yeye. Kalishajisahau.
师傅，你把陆十七，他之前都去。
Mwalimu. Kwani 17 nini kimemkuta?
不死草了，
Anaambia inaonekana ameelekea katika Lotus Peak, katika ile sehemu ambayo ni hatari sana.
柳苏若得逞，
Nafikiri kwamba kuna mchakato wa Lusuruo unaendelea, lakini bado natafuta njia ya kumpata 17.
办法去查我的动向。
Kuna vikundi vingi sana vya Lusuruo vinapeleleza. Ambaye nakuelewa.
一直蛰伏在
Huyu Lusuruo huyu amekuwa akifanya ujinga sana. Na zaidi ya yote ni kwamba lazima tufanye haraka kumpata Qing Zian na tulinde damu yake, yani kumpata Master Q tulinde.
带土其他。你今日可谓
Kila kitu ulichokifanya leo kilikuwa hatari zaidi na umemuudhi sana mwalimu wako. Kwa hiyo fikiria upate njia ya kumfanya mwalimu wako ajisikie vyema. Ile kioo ikafutwa, maana yake ni kwamba anafunga maongezi.
Kabinti kakaja kwa ajili ya kumfurahisha mwalimu. Mwalimu,
你要哄吗？
mwalimu unanihitaji nikupe nguvu?
我觉得要
Nafikiri utakuwa unanihitaji mimi nikufurahishe.
你要如何？
Wewe unataka kufanya nini? Kunifurahisha.
错，
Ambaye kubali tu nilikosea. Umefanya kosa gani?
我不该放任妹妹身
Nisinge kumruhusu mdogo wangu.
出
Msababisha matatizo sana. Zaidi ya yote.
没做错什么。
Hata hivyo mimi sijafanya kosa lolote.
你，
Sijajulikana wako wawili.
我会担心。
Mwalimu anasema mimi nitajali.
是，说他呢？
Ndio. Nitamgombeza kabisa. Anawezaje kumfanya mwalimu akawa na wasiwasi hivyo?
我担心的是你，
Mtu ambaye namjali mimi ni wewe. Na kujali wewe. Na kuogopea wewe. Na kuhofia wewe.
啊，我有什么可？
Kwa nini sasa unijali mimi? Zaidi master, vipi kuhusiana na jeraha lako? Anaambia jeraha langu liko vizuri. Mimi nitapona baada ya siku kadhaa. Baada ya muda kadhaa, miaka maana yake pia.
师傅，想把柳苍林。
Shifo, natamani kumleta Liu Kangling, nimrudishe hapa Wanlu Sect. Binti anaonekana kaondoka.
你担心他。
Akaambia unamjali. Ambaye
师傅怎么会担心别人呢？
kwa nini simjali?
又生事端。
Naogopa atatumika kwa mtu mwingine.
等过几日我伤，
Baada ya mimi kupona kwa siku kadhaa, nitakwenda na wewe.
谢师傅。
Asante mwalimu.
切记擅自行动。
Kumbuka, usifanye chochote bila ruksa yangu. Anaambia sawa. Kameambiwa katulie. Asije akafanya chochote bila ruksa ya mwalimu. Sasa huyu cha uoga huku. Nani huyo? Wakati huyu binti akiwa hapa, Liz Yu anakutwa na yule mlinzi wa kwanza kabisa anaitwa Liz Yu. Anambia ni wewe? Liz Yu kuna habari ameleta. Ambaye unafanya nini hapa?
一个时辰，
Akaambiwa na masaa mawili tu yamebaki kabla ya kwenda kwa Lusu Ruo. La sivyo, kitaumana kwa Kangling. Brother Kangling anataka kwenda. Sio mtego kweli. Sio sawa.
相信你说，
Kwa nini niamini unachokisema?
你爱信
Chochote unachotaka utajua mwenyewe. Kama unataka amini, utaki usiamini. Anatakiwa kumuokoa kaka Kangling. Sasa huyu anampendaga Kangling, na yeye na Kangling hawana shida yoyote, wana upendo wa dhati. Sasa akaona hapa ni kukusanya kilicho changu, ni mwai kaka Kangling haraka na mapema. Wakati huo kashetanizi anakuja, wanamuita kademonizi.
吗？
Anaambia unafanya nini wewe?
我下山。
Nataka niondoke mlimani. Naondoka siku kadhaa. Wewe niambie ukweli.
柳苏人让我去
Lusuru ameniambia mimi niende kule Mountain Phoenix. Huwezi kwenda. Nahitaji kwenda. Unaenda wapi?
风险，你都
Kama ukienda kule utakuwa umepelekea damu yako.
要杀他！
Lakini wao wamesema wanamuua Kangling. Lazima niende. Kama weka mavitu yako hapa, hamna kwenda mahali yoyote.
最笨的宗门门，
Na nguvu zako hivi huwezi hata kumpiga nzi, utaenda kusaidia nini?
我学会了睡形术，我可以用回来，
Nimejifunza teleport tayari. Naweza kuitumia kumleta Kangling. Ambaye unafanya nini wewe? Nilishakwambia kwamba hiyo sio kitu ambacho unaweza kuifanya.
一起不了，这就把苍灵哥哥给
Lazima mwambie Liu Kangling. Ndio atamuua lazima aambiwe, yani master aambiwe, ambia lazima nimpate Kangling mimi.
柳
Mimi sijali naondoka. Kaambia wewe ni mahali.
多了，不准去。对不起，女魔头。
Samahani kashetani. Mimi naondoka. Akatumia teleport. Oh, kasepa se. Shetanizi anajitahidi, lakini binti tayari kashaondoka na teleport. Kumuona ni kazi.
秦止烟，
Queen Zian anawapelekea damu ase. Hii ni mbaya sasa. Wakimwamsha yule jamaa, Golden Date akiamka ni balaa. Kashetanizi mwenyewe anahofia, maana Golden Date ni adui yake mkubwa. Sacred Dead. Tumeshasubiri kwa muda mrefu sana kwamba Queen Zian atakuja, lakini inaonekana hatakuja. Sasa asipokuja utafanyaje? Utamuua mtoto wa kaka yako? Anaambia yule pimbi atakuja, ana akili. Ghafla huyu hapa. Wao wenyewe wakashangaa kweli amekuja.
苍灵哥哥呢？
Kaka Kangling yuko wapi?
真假秦止烟。
Queen Zian feki kasha tudanganya mara ya kwanza.
你若要柳苍
Kama unamtaka Liu Kangling, Tuthibitishie ama nithibitishie mimi.
看，你想要怎么证明？
Ambayo ushahidi gani unataka?
知便知。
Tutajua kwa kujaribu. Kavuta upanga wake.
我今日能来便能走。
Kama nilivyokuja nina uwezo wa kuondoka.
带出
Kwa hiyo tafadhali nionesheni kwanza Kangling yuko wapi.
苍岭，
Kangling! Binti alivyomjinga kweli, Kangling anakuja. Sasa kumbuka Kangling amelogwa. Huyu kapigwa manyanga tayari.
苍岭哥哥，
Kaka Kangling. Kaka msogelea Kangling.
苍岭哥哥，
Kaka Kangling. Kashalogwa huyo.
别！
Qingxian. Maskini ya Mungu. Anasema damu. Wanataka damu.
先保证，我把我的
Ni ahidi kwanza. Baada ya hapo utatuacha sisi tuondoke. Na kuahidi binti anasogea. Wao wanataka damu. Ananyosha mkono mtoto wa kike. Binti anatoka mkuku mkuku kademonizi kwenda kumwambia mwalimu Miss Yan, akaambia kwa sababu ya jeraha la kabla.
刚用不了，
凤山的宗门大会不是，
Tumemwona mtu kutoka Outdogs sect ambaye ujinga wewe niambie.
就带
我去禀报门主。
Naenda kuripoti kwa sect leader sasa hivi. Mara kasikia maumivu mkononi na maana binti kakatwa.
姑娘，
Miss Yan, mbona umeumia? Oh, I say kule damu ndo hiyo. Damu inapokelewa na ule upanga. Ule upanga unapokea damu. Upanga wenyewe anao mkononi Sacred Lady. Hichi ndo kitu alikuwa anataka. Aya. Huyu mpuuzi kashatoa damu yake na kwenda kumwamsha Golden Date.
我这就禀告门主，将来
Naomba sect leader.
用了，不去了。
Sasa akamwambia mna haja. Mimi siendi mahali yote tena. Binti kashajua kule huyu kashakatwa. Sacred Lady.
此前我可是听你说，
Ndio kusikia kwamba ukipata damu kidogo kutoka kwake, yani huyu damu yake ni amana. Akamwambia sawa, taka damu yake zaidi.
他俩关起来，
Hawa wawili kawafungieni ndani. Wafungiwe.
我们走的。
Wewe ulituahidi utatuachia.
是，可
Sacred Lady. Ambaye nilisema lakini sijakwambia kwamba nitakuachia chap, yani saa hiyo hiyo. Kwani nilikwambia nitakuachia baada ya kunipa tu damu? Nilikwambia nitakuachia lakini sio sasa. Umejileta mwenyewe na sero na kwenda kukaa. Liu Suruo. Wanamuita Sacred Lady Liu Suruo. Upanga ushapata damu. Sasa Golden Dates anakwenda kuamshwa se. Ehe.
金仙至今还未苏醒，
Bado
还是先将他们两个关起来比较好。
nafikiri kwamba ni vyema kama endapo tutaangalia wote, tusije tukakosa target yetu, yani lengo letu likakosekana. Au mnasemaje? Damu ndio hiyo. Inatakiwa ipelekwe kwenye ile jeneza la Golden Date. Wakati huo daktari yuko huku upande wa pili. Liu Kanglin anakuja huku. Wanamuita Liu Kanglin. Wanamuita sect leader.
稀奇，主动到我这儿来换药。阿四，
Huyu ni sect leader.
这是新的药材，
Anaambia ni dawa mpya ambayo nimeleta.
是为
Nafikiri ukiichukua hii dawa itakuwa vyema.
可去找药铺。不必，前不是有个，
Hii sio kawaida. Ina maana sina yoyote hapo mbele yangu kwa sasa.
我是药。
Unanijaribu au? Unajisikiaje wewe? Najua tena ni masela. Basi jamaa akaja kuwekewa dawa kwenye jeraha lake.
我看你这伤，
Kwa kile anachokiona, jeraha lako litapona muda wote kuanzia sasa.
我就把换骨。安思，把他奸了。
Ansi, hebu ipashe hiyo.
外敷过了吗？
Wewe umeweka kitu hapa.
药了吗？
Wewe ulisema kwamba utateseka. Sasa nahitaji kujua kama ukitumia itakuwaje. Itakuwaje kama mtu akifa kutokana na hiyo? Kama unaogopa nini wewe?
这早就说，
Wewe kusema kitambo tu kwamba umeshajiandaa kufa wakati wote wewe.
Kweli bwana. Chali yako waga ogopi kufa. Sasa mama anakwenda kujaribu kumwamsha Golden Date. Golden Date ndo kiongozi ambao alisema kwamba atamuondoaga shetani. Alifika mwanamama anamuita Liu Surio. Liu Surio na Lu Kanglin ni mtu na shangazi yake. Anaambia nimeshafanya karibia kila kitu. Sasa mwisho nitakuona tena mpenzi. La azizi, hani switi, usingizi sipati. Ile njia ambayo ulikuwa hutaki mimi nipite, nimejaribu kuipita kwa sasa. Na hii njia haijaniangusha mimi, njia hii imenipelekea kupata kitu cha kukurudisha wewe katika ulimwengu. Nimepata kitu cha kukufungua kule ulikofungwa na mwanaharamia kwa miaka mingi. Jamaa yukogo hapo ni kama mfu. Yaani maisha yake tuseme ni mtu ambaye watu wanajua alishakufa. Lakini sasa anaweza kuamshwa kupitia damu ya ufufuo. Yaani hiyo ndio inaitwa damu ya ufufuo. Achana na ile ya Jesus. Hii ni nyingine. Lakini ni damu ya kufufua. Damu hii inamrevive mtu, inamrudisha. Na kuna kifaa maalum cha kumrudisha. Damu hii inapatikana kwa familia moja tu. Umeona? Na ndo familia ya binti sasa. Ule upanga unachobekwa pale. Unapochobekwa ule upanga pale, ile damu inapita kwenye kila sehemu, yani ni kama mishipa. Umeona? Angalia mambo hiyo. I say, mama anaangalia kama hii damu ni OG na kama huyu kweli ni binti mwenyewe yule. Ah, jamaa ataamka. Yes. Sindikiza na nguvu za kihayati bin Zuluza. Mambo hayo. Check kitu hiyo. Mjomba, check ile damu inaondolewa yote inazamishwa hapo ndichi namna hiyo. Zamisha kitu ndichi namna hiyo. Golden Date ataamka tu.
生理大道，
Hii ndio njia bora kati ya maisha na kifo.
昏暗，
Njia safi iliyoko kati ya maisha na kifo.
无光，宇内
Mama ananena. Ananena, usiponena unafikiri itakuwaje? Anasema nalo.
断离。
Yes.
诸位，
Jamani nyote. Mimi ni Baraka. Mwisho nimempata mtu ambaye, na jambo ambalo nataka kuambia, nimempata mtu ambaye niko tayari kuishi naye, kuzeeka naye. Mama nakumbuka ile siku. Kuanzia leo mimi Luo Mingzhuan niko tayari kutumia maisha yangu yote pamoja na Luo, pamoja na Liu Surong. Luo Mingzhuan ama Golden Date anapewa hongera pamoja na Sacred Lady, walipewa hongera ile siku. Mama nakumbuka hiyo siku. Sasa ile damu inaanza kufanya kazi kwenye ule upanga. Cheki mambo hayo. Hizo ni nguvu za kihayati bin Zuluza. Yera mwanga mkali, mama kaona iye kimeumana. Akiamka huyu jamani moto kotea mbali. Mkeni huyu ndo alitulia babu yetu mzee Mamudu Saiki. Wakati huo mtoto wa shetani naye huku anaendelea kupona muda hadi muda. Chali yako ni mwembamba lakini huyu agusaki, agusikagi, ni angusikabo, unpigikabo, undefeatable. Wow. Huyu hapa Demon Son, toto la shetani. Hadi jasho linamtoka. Ile jeraha lake alikuwa nalo ni kubwa sana. Na daktari wake anakuja kushtuka. Daktari anaangalia kwa muda ambao amekaa. Jeraha linachemka hilo. Wasiwasi wangu ulikuwa sawa. Wasiwasi wangu ulikuwa sawa. Akamwambia kwa wasiwasi gani?
我刚开始还担心，
Nilikuwa najali kuhusiana na dawa mara ya kwanza.
没想到竟然如此。
Sasa sikutegemea kama hii dawa ingeendana na wewe kiasi hichi.
钱
Kabla sijakupatia hii dawa, labda pengine nilikuwa nafikiri pengine isiendane na wewe.
到底是用武
Sasa baada ya kufanya kila kitu, inaonekana hii dawa ni ya ajabu mno na ni dawa ambayo imeendana na wewe.
为很多次，
Nimejiuliza mara nyingi sana.
寂寞、
Niweke nini? Chimo.
莫汉莲，
Vitu kadhaa amevitaja.
最后是对了。
Anyway, nafikiri kwamba mwisho wa siku sasa nimegundua kwamba mimi ni genius. Anajikubali yeye ni shetani, genius sio shetani jamani. Upande wa pili huku ambako Golden Date anatakiwa kuinuliwa. Upanga wenye damu ya ufufuo umeshawekwa katika lile jeneza, na lile jeneza linazungukwa na nguvu ambayo inaingia katika mwili wa mzee mzima wanamuita Golden Date. Na wakati wowote kuanzia sasa tunategemea kumuona Golden Date akiwa ameamka. Watu wakasikia kitu. Nini kinaendelea? Wanasogea kwenda kuangalia kunani. Kunani? Waligundua mwanga mkali unaonesha revivals. Mwanga mkali unaonesha kurudi duniani kwa Golden Date unaonekana. Watu wanashangaa, mwanga wa nini jamani? Hii ni nini tena? Eti mzee Mahmudu Saiki, kuna nini? Wazee wanaulizana. Hata tali yako alikuwa hapa anatengeneza vitu vyake, alishangaa kuona ule mwanga mkali. Mwanga huu mkali unapoonekana, hii ishara sio nzuri sana kwa hawa watu. I say, kwao sio nzuri sana. Binti huku upande wa pili naye anashtuka sasa. Mwanga mkali unaonekana. Mwanga huu kuonekana kwake maana yake ni kwamba Golden Date is back again. Kwake sio salama sana. Haya sasa, unafikiri itakuwaje Bablinyo? Baba la baba hapa, falme la kwanza lenye vidole sita Tanzania, Tanzamoko, Tanza yetu. Tuende katika episodi ya 60. Baada ya kumaliza episodi ya 59, 60 hapa. 60 na kiduarisho hapa.